Tutaanza na watu wa Mombasa. Salamu alaikum. Wa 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 wa. Amkuwa na hall mahali kubwa kidogo. Wale watu wa pale. Ai, hii inakaa kama store na pale nje. Hii sasa mna sawa kaka yenu. Hamsikii baridi? Eh. Ah. Ah. Sawa sawa, basi karibuni kwetu. Sisi ni watu wapenda watu, na nadhani bila kupoteza wakati tutaanza Abdi introduction ama tuanze na maombi pia. Sawa basi, Muislamu mmoja atatuombea, alafu pia Mkristo mmoja atuombee. Kuna mix up ama? Basi tunaweza anza. Al-Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Rabbi, tunakuomba mazungumzo yetu yatie kheri. Ya Rabbi, tunakuomba mazungumzo yetu yaanze na kheri na wamalize na kheri. Kama kuna shari yaondoe katika shari hii mazungumzo yetu ya Rabbi. Ya Rabbi, wewe ndio mwenye kujua kila jambo na utuongoze katika tutakayozungumza, yawe ni mambo ya kuweza kufanakana na kushikana na kufanya kazi pamoja. Ya Rabbi. Rabbi, mpatie party leader wetu nguvu awe atatueleza maneno ambayo atatuingia tukitoka hapa sote tuwe ni wana NEDP ya Rabbi. Rahmatika arhamar rahimin.
Aya, Mkristo mmoja.
Na tuombeni.
Haya.
Baba yetu, tunakushukuru ni kwa ajili ya masaa kama haya Jehova, kwa kutuwezesha kufika mahali hapa, ni kwa neema yako na uweza wako Mwenyezi Mungu. Tizama Bwana, tunakukabidhi Baba Mungu wangu wa mbinguni, kila mmoja mikononi mwako, onekana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini, amen.
Abdi, wewe ndio convener wa huu mkutano wa leo, nafikiri unaweza anza kutuongoza.
Asante His Excellency. Ndugu zangu na madada zangu, kama vile tuliweza kuzungumza tukasema kwamba tutatembelea His Excellency Mheshimiwa Sonko. Tunashukuru Mungu tumeweza kufika kwake, ametupokea vizuri, na yale ambayo yametuleta ni siasa. Chama chake ni chama kipya, ni chama ambayo imejiweka na mwananchi wa chini. Tutakapopata fursa ambayo tutaweza kufanya naye kazi na Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe nayo, basi mimi naona ni chama ambayo inaweza kutupeleka mbali na inaweza kutusaidia na unaweza kutambulika, hasa wale ambayo wanatafuta ofisi. Mimi nina imani ya kwamba Mheshimiwa Sonko akisimama nyuma yako akupigie campaign, na wewe mwenyewe umeshajisukuma umejifikisha level fulani, then definitely kwa amri ya Mwenyezi Mungu hiyo nafasi kuna hakika ya wewe kuichukua. Kwa hivyo sisi si wafungwa ya mtu yoyote, tuna uhuru ya kutembea mahali popote kwa mtu yoyote. Hii ni chama ya siasa. Tumeona viongozi tofauti tofauti wakubwa wanamtembelea na wanapokelewa, wanaondoka wakiwa wametimiziwa fikra ambayo imewaleta. Na sisi kadhalika si watumwa ya mtu yoyote, tuna uhuru ya kuweza kuzungumza na mtu yoyote. Tuko na Mheshimiwa Sonko leo,